Mmoja basi. Hebu mwaka huu sema na nafsi yako, sema na narudia tena, sema na mbona watu wengine kama wasemi sema na nini? Kwa sababu kipindi cha Ramadhani shetani anafungwa. Shetani hapa shetani anafungwa kabisa kwa hadithi ya Mtume. Hamna mashetani, wamefungwa minyororo kabisa. Kwa hiyo ukiona unafanya chochote ujue ni wewe mwenyewe. Aada aduwika nafsuka alladhi baina jambaika. Mtu mmoja kaniuliza, sasa Walidi, kama mashetani wanafunga wale wanaoasi na kuwaje? Nikamwambia kilichosemwa anafungwa shetani, hafungwi mtu. Kwa hiyo wewe una wasiwasi aliofungwa shetani, sasa una wasiwasi na mtu aliofungwa nani? Au wewe nawe shetani? Imeeleweka vizuri? Yule bwana akasema, bwana Walidi unatusaidia sana. Ndio hivyo hivyo, ukijiona unapungua kidogo kidogo, ujue wewe ni zaidi ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aada aduwika, adui yako mbaya zaidi, nafsuka, ni nafsi yako. Shetani, Qur'ani inasema inna shaitana lakum adu. Umeelewa? Shetani ni adui yenu tu. Mtume anasema aada aduwika, zaidi ya adui yako kumpita shetani ni wewe mwenyewe. Simeeleweka? Ngoja niwape faida kitu kimoja. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi wa Hijiria? Nani anakumbuka? Mwaka wa pili, sio mwaka wa sita bwana. Mwaka Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili katika Hijra. Mmenielewa? Na jihadi pia imefaradhishwa mwaka wa pili ule ule uliofaradhishwa Ramadhani. Na jihadi ya kwanza ni vita vya Badri. Mnanielewa vizuri? Baada ya kufaradhishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi 17 Ramadhani akachukua timu ikaingia katika medani ya vita, na walikuwa wachache 300. Makafiri walikuwa zaidi ya 1000 au idadi inayokaribia 1000. Lakini cha ajabu hawa wachache waliwashinda wale. Unajua kwa nini? Jamani, tizameni. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria na jihadi mwaka wa pili wa Hijiria. Chukueni faida hii. Na jihadi ya kwanza baada ya kufaradhishwa ni vita vya Badri. Na vita vya Badri Waislamu walikuwa wachache 310. Makafiri walikuwa 1000 na kidogo. Sawa sawa. Lakini cha ajabu hawa 300 waliwashinda 1000. Unajua kwa nini? Ramadhani ni mwezi wa kusafisha nyoyo. Ramadhani ni mwezi wa kusafisha ubinadamu. Ramadhani ni mwezi wa kuhakikisha mtu anashinda hawa nafsi zake. Kwa hiyo uwezi ukapambana na adui wewe ikiwa nafsi yako mbaya, atakushinda tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwaonyesha maswahaba na atuonyeshe na sisi faida ya Ramadhani, kawaambia fungeni. Walivyofunga manake wamezichoma nafsi zao, hayupo shetani tena, ni wao kumbe ndio wenye jambo. Kwa hiyo walivyoweza kujiweza wao nafsi zao kujifunga zikatakata, walivyokutana na makafiri walishindwa makafiri.
Waliwachinja
Na tizama vita vingi naweza nikakuhadithia hapa zaidi ya 21, vyote vilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na Waislamu walishinda. Rudi katika vitabu vya historia utakuta hivi mpaka hapa karibuni karibuni, kwa sababu ya kazi ya nini? Ya Ramadhani. Cha ajabu, ndani ya Ramadhani unaanza kuonyesha uvivu, basi hata darasa unaingia unatoka, mwisho haupo kabisa. Tarawehe unaanza vizuri kwa mshindo, rakaa 20, kisha zinakuja kidogo kidogo 19, 18, mwisho unastaki kwenye 8 hapa kwa sababu wako wengi watu wa 8 8, mwisho 2, mwisho wahabina wakafabina aljawadi.
Hata Ramadhani haijaisha na wewe uone dhambi siku.
Bila wakafa jawabu.
Cha ajabu sisi tofauti na maswahaba. Wenzetu maswahaba walikuwa na ibada nyingi na hazikuwatosha. Walikuwa na ibada nyingi na waliona haziwa. Cha ajabu sisi tuna ibada chache zinatutosha, nyingi zinatuchosha. Unajua Kiswahili? Tunachagua zile chache zitutoshe, tunaacha nyingi zisituchoshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wama minkum min ahadin yawmal qiyama illa wayalumu nafsahu fa in kana muhsinan fayaqulu lima lam azdad ihsana wa in kana ghaira dhalika fayaqulu lima la naza'tu minal ma'asi. Msalie Mtume Muhammad anasema hatakuja mtu yoyote siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote isipokuwa atajilaumu, akiwa mwema au akiwa kinyume cha wema. Yule mwema atajilaumia nini na yeye ni mwema? Sasa yule atajilaumu kwa sababu, kwa nini nisizidishe wema na wakati malipo ni haya? Malipo ni haya, nimefanya vile tu, ningeongeza. Na yule ambaye hakuwa mwema atajilaumu zaidi, kwa nini sikuachana na ubaya? Mwenyezi Mungu atukinge. Nimeanza hivyo katika darasa yetu ya tafsiri. Inshallah tusomeni aya mbili tatu kufungua darasa hii, lakini niwaombe tufatane katika safari hii mpaka tumalize. Hivi kati ya nyie na mimi wa kuchoka nani? Lakini cha ajabu nyie wenzangu ndo mnachoka, mimi ninaosema sichoki. Miujiza eh? Safari hii nataka nichoke mimi, nyie mje, mimi sipo. Tusemeni inshallah. Nisichoke.